Asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
How are you? How are you again? Yes. Thank you to Lord. This is a wonderful time God given for us. Let us pray short pray. Kadhaa gabaabduu kadhannanii. Heavenly Father, we thank you for gracious love and mercy. We thank you for protection, for guidance. God, fill us, our hearts with your joy and peace. Renew our mind in your Holy Spirit. Empower us, enlighten us, guide us, help us, be among us until we are finishing this program. I pray all this in mighty name of Jesus. Amen. Praise the Lord. The giving scripture for today, First Corinthians chapter 9, verse 24 up to 27.
Basi maandiko yetu ya leo ni hiyo ambayo umeona katika bao yetu.
Who help me, who read in Kiswahili language? Eentu afaan Kiswahiliitiin dubbisa? Mee nam tokko haa dubbisu, paastariin haa dubbisu, afaan Kiswahiliitiin haa dubbisu, hin dhageeffannaa.
Je, hamjui kwamba katika mashindano ya mbio wote wanaoshindana hukimbia, lakini ni mmoja wao tu apewa tuzo? Kwa hiyo kimbieni katika mashindano kwa jinsi ambavyo mtapata tuzo. Kila mmoja anayeshirikia katika mashindano hufanya mazoezi makali. Wao hufanya hivyo ili wapokee taji isiyodumu, lakini sisi tunafanya hivyo ili kupata taji idumuyo milele. Kwa hiyo mimi sikimbii kama mtu akimbiaye bila lengo, sipigani kama mtu anayepiga hewa, la, bali nautesa mwili wangu na kutumikisha ili nikisha wahubiria wengi mimi nisiwe mtu wa kukataliwa.
Afaan Booranaatiin akkan jedha. Wal dorgomsuu keessaa nama hedduuti horiya, ammoo tokko caaleet waa argata. Akkas hin beektaniyyuu akka waa argattan utaalaa duuba. Nami utaalchaa barachuu fedhu cufti waan hin fakkaanne irraa uf dhowwuu malee. Inni akka surree hanga jirtu hin teene mataa gubbaa keeyyatuuf akkas tolcha. Ammoo nuyi akka ta hanga hegerii teetu arginuufi akkana tolchanna. Marroo waan kanaatiif ani fuula obbaatti utaala. Anin akka nama wal'aanuu kan toomoo walirraa hin gorsine jira. Naaf kiyya tumee mo'adhee akka eegii ani duuba Waaqa biyyatti odeessu nan hin dinne. Kas jedha sagalee Waaqayyoo mata duree mataa irratti qopheeffannee jiru mata duree guyyaa har'aa.
Basi lengo la asubuhi ya leo kwa mfunzo huu,
Tokko akka argannu tokko taanee haa fiignu.
ili tupate taji, tukimbie, tushikane pamoja na tukimbie.
Let us together to get a prize.
Ili tupate hilo taji, tukimbie, tushikane pamoja.
Ergaa kana Phaawulos xaafe.
Mtume Paulo ndivyo aliandika barua hii.
Phaawulos waldaa Qorontoosiitiif barreesse xaafe.
Yeye aliandikia kanisa hilo la Korinto.
Waldaan Qorontoosii
Hiyo kanisa la Korinto
warra Giriikii,
wao watu ambaye Wagiriki wako ndani, wale Wajuda walikuwa ndani, wale Warumi walikuwa ndani.
warra Yihuudaa, warra Roomaa of keessaa qabdi jecha.
Hiyo.
Kanisa basi ilikuwa na changamano ya hizi makabila.
It is a mixture church.
Ni kama hii kanisa lenu, sio kabila moja tu.
Not only one tribe. Waldaa namni cufti keessatti argamu jechaadha.
Basi kila mtu wanaoishi wakati ule walipatikana kwa ile kanisa la Korinto.
Phaawulos wangeela kana kan xaafe
Paulo wakati aliandika hii barua
yeroo adeemsa wangeela sadaffaati. Yeroo adeemsa wangeela sadaffaa.
mara ya tatu sasa ameenda katika ule misheni.
During the third missionary journey, he wrote this epistle.
Na wakati aliandika hii barua alikuwa katika ule mbioni ya safari yake ya
Around 54 up to 55 AD.
na hiyo miaka kabla Yesu kuzaliwa ndio aliandika.
Warri Qorontos maqaa dansaan qaban turanii,
Wakorintho hawakuwa na jina nzuri kwa sababu yale wanao.
their ethical is not good. Their ethical is not good.
Hawa watu basi kuingia kwao sio nzuri, hawakuwa na jina njema.
Maqaa dansaan qaban jechuudha. Waan daba baay'ee warra hojjetanii turan jechuudha.
Kwa sababu gani hawakuwa na jina njema? Kwa sababu ya kosa waliofanya.
Maqaan sun waan adda addaatiin guutamte jechaadha.
Na hiyo mji walikuwa wanaishi ndani, kanisa la Wakorintho, hiyo mji ilikuwa na jina tofauti tofauti, imeshikika na mambo mbalimbali.
Their nickname is Qorontos.
Basi jina ambayo walipatia ya kando inasema Korinto.
Waan akkasii qabdi jechaadha. Waan akkasii of keessaa qabdi Qorontos, waan gaarii of keessaa hin qabdu. Akkuma isa waan gaarii of keessaa qabdi jechaadha. Akkuma wanti hamaan isaan keessa jiru, waldaa keessa wanni gaariin illee, wanni isaan illee jira.
Hawa watu licha ya kuingia katika hekalu walikuwa na kitu ndani yao. Hii kanisa na mji ule ya Korinto ilishikika na hizo vitu.
Kennaa Waaqaatiin beekamtuudha. Kennaa Waaqaa, kennaa hafuuraati.
Wao walikuwa na pia kipawa cha Roho,
Kennaa kanaan hin beekamtu jechaadha.
lakini wangejulikana na ile kipawa,
Garuu jaalalli baay'een isaan keessa hin jiru.
lakini walikosekana upendo ndani yao pia kwa wingi.
Phaawulos yeroo wangeela kana xaafe
Wakati aliandika hii barua Paulo,
biyya Giriikii keessatti warra utaalu argaa ture.
wale Wagiriki, na aliona wale ambao wakimbiaji, wale ambao wanashindana kwa mbio.
Warra fiigu ilaalaa ture jecha. Akka kitaaba qulqulluutti
Kama maandiko takatifu,
utaaluun jechuun utaaluu jechuun wal dorgomsuu, wal morkuu.
kukimbia kumaanisha ni kushindana na wao, yule wewe na yule mwingine mnajaa kumemeana ili ujue nani atashinda.
Afaan Giriikiitiin akkana jedha.
Na katika Kigiriki inasema
Haa utaallu wanni jedhu kun
jina ambayo inasema tukimbie,
tiraakoo jedhama afaan Giriikiitiin. Tiraakoo, tiraakoo.
Trakoni, jina hilo
Tiraakoo jedhama.
anajiita Trako kwa hiyo jina,
Hiikaan isaa
na kubwa kwake
sarara keessa utaaluu jecha, sarara keessa. Running on the street.
harakupa kwa barabara, kukimbia kwa barabara.
Running on direct street. For example, this is the street.
Basi kuna ile mstari uliochorewa na hiyo mstari iliyonyooka, na kuna kukimbia kwa hiyo mstari, na kuna kukimbia kwa hiyo mstari.
Running on the line. Running on the line. That's the meaning.
Hiyo ndio maana yake.
Hiikaan isaa akkas jechuudha. Hiikaan isaa akkas jechuudha.
Hiyo ndio maana yake.
Galati Waaqaaf haa ta'u.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Fiigicha hafuuraa yookiin yoo laallu
Kama tunalinganisha na ukimbiaji ya mambo yetu ya imani ya kiroho,
yookaan utaalcha hafuuraa kana yoo laallu,
kama tunaangalia jinsi sisi kwa imani yetu tunajikimbia kwa njia ya Mungu,
wantoota lamaa laala, waan lamaa laala.
tunaangalia vitu viwili.
Let us see two things.
Tunaangalia vitu viwili.
First of all, how we running, how we run,
Ya kwanza, wewe unakimbia namna gani?
how we run.
Wewe unakimbia.
The second one is why we run.
Ya pili, swali ni kwamba kwa nini unakimbia?
Akkamitti fiignaa, akkamitti utaallaa,
Kwa nini unakimbia?
akkamitti utaallaa,
Tunakimbia namna gani?
maaliif utaallaa?
Kwa nini tunakimbia?
Qabxiilee tokko xixiqqoo laallamee wal qixa laala.
Tunaangalia hiyo mambo mawili.
Akkamitti utaalla isinii jedheera.
Kwa nini tunakimbia namna gani?
Utaalchaa fi utaalchaaf utaalchaaf fiiguudhaaf jechuudha.
Kwa kukimbia,
Fiiguudhaaf qaama keenya kana, dhagna keenya kana, dhagna keenya our body, it's our body.
kwa kukimbia hii mwili wetu,
Qaama keenya
Mazoezi.
Qaama kana leenjisuu qabna. Qaama keenya guyyaa guyyaan leenjisuu qabna.
Mwili wetu lazima tulitishe kwa roho zetu ili tuweze kukimbia.
Utaaluudhaaf qaama keenya kana
Mwili wetu lazima ichokeshwe, lazima ichokeshwe ili tukimbie tena,
dadhabsiisuu qabna jecha. Dadhabsiisuu qabna. Fiiguu qabna. Hojjechiisuu qabna. Hojjetuu qabna.
tufanyishe kazi,
Guyyaa guyyaan jabaatuu qabna jecha.
na kwa siku baada nyingine hii mwili wetu lazima tuone kwamba mwili wetu,
Guyyaa guyyaan jabaatuu qabna. Qaamni keenya kun rakkisaadha.
hii mwili wetu ni mwili ya kutokesha na kutupeleka mbali na Mungu.
Namni cufee qixa fiiguu hin danda'u. Namni cufee qixa fiiguu hin danda'u.
Sio kila mtu wenye huu mwili wanaweza kukimbia kwa upesi,
We all are not equal running.
na hatuwezi kimbia kwa ile pesi sawa.
Wal qixa fiiguu hin dandeenyu jecha.
Kwa sababu gani? Sote sio sawa.
Namni gariin duubatti hafuu danda'a.
Wengine wanaweza baki nyuma, wengine wanaweza shinda yule mwingine
Namni gariin darbee deemuu danda'a. Fiiga qixa fiiguu hin dandeenyu.
ili aweze akamaliza, lakini inahitaji sisi zote tukimbie.
Fiigichi barbaachisaadha. Utaaluun barbaachisaadha.
Sisi lazima tukimbie.
Waaqaaf utaalaattaniis, waaqaaf utaalattanii, yeroo utaalattanii.
Unaweza kimbia upate Kristo.
Eenyuuf utaalaa jirtan laata isin?
Unakimbia kwa ajili ya nani?
Eenyuuf utaalaa jirtan?
Unakimbia kwa ajili ya nani?
First Corinthians chapter 9 verse 25. Verse 25.
Mstari wa 25.
You will get that point on that. You will get that point on that.
25 ukiangalia
Achirratti argachuu hin dandeettan.
unaweza kupata kwa hiyo point ambayo
Inni lammaffaa ammoo akkamitti fiigna jedhe. The second one, how we run?
ya pili, akamuta tunakimbia namna gani?
Akkamitti utaallaa jedhe inni lammaffaa ammoo
Ya pili ile nauliza unakimbia namna gani?
Yesoo keenya ilaalaa utaalla, Yesoo ilaalaa utaalla.
Tunaangalia Bwana wetu Yesu na tunakimbia huo.
We are fixing our eyes on Jesus.
Tunaweka macho yetu kwa Kristo na tunakimbia.
Praise the Lord.
Amen.
Yesoo ilaalaa utaalla.
Tunaangalia Mwokozi na tunakimbia.
Namni hin ilaalu.
Hatuwezi angalia mwingine.
Garana ilaalu.
Hatuwezi angalia wala upande wala upande wa nyuma.
Garana ilaalu. Gara duubaa kana ilaalu. Gara duraa dura keenya kanuun jedhee fannifamee Yesuus Kiristoos waan jiruuf isuma ilaalaa utaala jecha.
Lakini upande wa mbele, upande wa mbele yule Kristo aliyetufufuka, yeye anayeishi, tunaangalia yeye na tunakimbia ili tupate.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Eenyu laata? Praise the Lord.
Nani tunaangalia?
Say amen.
Amen. Sema amen.
Maaf jal'ifta, maaf jal'ifta? Praise the Lord.
Amen.
You are worship another God. Who is your God? Who is your God?
Na Bwana wako ni nani?
Waaqni keessan eenyu?
Nani Mungu wenu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Don't only see, don't only hear it, don't only listen. Praise the Lord.
Amen.
Waaqni haa galatu.
Hallelujah.
Waaqni bee hafuuraadha. Waaqni bee lubbuu qulqulluudha bee.
Mungu ni roho. Mungu ni roho.
Waaqni lubbuu qulqulluudha bee.
Mungu ni roho.
Waaqni hafuuraa bee.
Yeye ni roho.
Nama fagiyyaa faggaluudha hafuuraa bee.
Yeye ni roho hata kama na tunaabudu,
Ayyaana waaqeffannaa bee. We are worshiping in spirit.
na tunaabudu yeye kwa roho.
We are praying in spirit.
Na tunaomba kwa roho.
We are preaching in spirit.
Tunahubiri kwa kiroho.
Praise the Lord.
Amen.
Say amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
God is with you.
Mungu awe pamoja nanyi.
Galati Waaqaaf ta'u.
Mungu asifiwe.
Galati Waaqaaf ta'u.
Bwana asifiwe.
Mee galati Waaqaaf ta'u jedhame.
Mungu asifiwe.
Galati Waaqaaf ta'u jedhame.
Amen.
Harka keessa tola. Praise the Lord.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
We are inspired in Holy Ghost.
Sisi tumeamshwa na Roho Mtakatifu.
The Holy Ghost is not only around, not only outside me, in me, in with you, in with us, in with us.
Roho Mtakatifu yuko ndani yetu.
Say amen.
Amen.
Galati Waaqaaf ta'u, amen. Clap your hand.
Amen.
Waaqni galatu.
Amen.
The Holy Spirit is with you.
Roho Mtakatifu yu ndani yako.
In our Bible also.
Na ilikuwa imespire.
There is Holy Spirit, there is a Holy Ghost.
Mungu Roho Mtakatifu yuko ndani ya neno lake.
Waaqni galatu.
Amen.
Dubbii Waaqaa Ibraanaa keessatti akkas Ibraanaa 12:2 irratti yoo ilaaltan akkas jette jechaadha.
Kitabu cha Ibrania 12:2 inasema hivi.
Let us keep our eyes
Wacha tukaze macho yetu kwa Yesu Kristo.
fixed on Jesus. He says that the word of God.
Wacha tukaze macho yetu kwa Yesu Kristo.
Ija keessa isarra kaayadhaa jedhe.
Macho yenu wekeni kwa Kristo huyu.
Adda inni keessan eenyurra jira laata?
Na macho yako jio sasa adhuri wa leo yuko kwa nani?
Eenyurra laata?
Wewe
Haala keessa jirtan hin ilaalina.
Usiangalie hali yako ya saa hii.
Not look around you, not look at this world, not look this area.
Usiangalie dunia hii na hali yako ya saa hii.
Only look your God, your Jesus.
Angalia Mwokozi wako Yesu wako.
Praise the Lord.
Amen.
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 Don't see around you. Do not see.
Usiogope, usiangalie vitu ambavyo imekuzingira na inakuogopesha.
Jesus is our healer.
Yesu ni mponyaji wetu.
Say amen.
Amen.
He is our healer.
Yeye ni mponya wetu.
He's a master key. He's a master key.
Yeye ndio kifunguo.
This God is a master key for you.
Yeye ndio kifunguo yako.
So, amen.
Haleluya.
Yesus gooftaadha.
Amen.
Yesus gooftaadha.
Amen.
Yesus gooftaadha. Yesus gooftaadha.
Amen. Yesu ni Bwana.
If this master key is in your hand, already in your hand.
Yeye tayari yuko moyoni mwako.
God gives for you already.
Bwana yupo hapo.
Yes, Jesus is with you.
Amen. Bwana yupo pamoja nawe.
Galati Waaqaa ta'u.
Mungu asifiwe.
Waaqayyo haa ulfaatu.
Mungu asifiwe.
Inni dhibii ammoo, inni dhibii the another point.
Mara nyingine basi sehemu lingine, basi ya tatu
Ba'aa keenya kan nurra jiru kan ofirraa buufnee
anasema kwamba njia nyingine ya kukimbia, wewe kuachilia mzigo yako yote inayokulemeza,
ba'aa daba keenyaa ba'aa nurra jiru
kosa lako, uzito ya dhambi zako, achilia ili uwe mwepesi kwa kukimbia.
ofirraa buufnee
Unaachilia na unarusha chini na unakimbia kwa upesi.
haa utaallu jedha. Ba'aa nurra jirutu jira, ba'aa cubbuu namarra jira.
Nini mizigo gani iko juu yako? Na
There is a burden, there is a burden on you.
kuna uzito fulani iko juu yako inazuia wewe usikimbie.
The word of God is, the word of God says, put down that burden.
Mungu anasema hiyo vua katika mwili wako, hiyo vua kwenye mwili wako.
Ofirraa buusuun barbaachisa jechaadha. Maaltu si qabee jira laata? Maaltu si qabee jira?
Nini inakufunga?
Ofirraa buusuu qabda.
Hiyo uachilie, vua.
Praise the Lord.
Bwana kimbia.
Praise the Lord.
Amen.
Ofirraa buusuu qabda.
Achilia
Yesuus sirraa buusa.
na Mungu atakuondolea.
Gaafa ila kan keetiin isa laalte
Wewe ukaangalia kwa macho yako yeye na uzito yote ule juu yako, Bwana atatoa kwako.
ba'aa sirra jiru mara Yesuus sirraa buusa. So ameen.
Sema amen.
Nurraa buusa Yesuus ameen.
Amen.
Mee narraa buusa jedhaa mee akkana jedhaa.
Sema Mungu atatoa kwako.
Mee akkana na waliin jedha ba'aa narra jiru jedhaa na waliin jedha ba'aa narra jiru jedhi.
Bwana ataondoa kila uzito.
Yesuus jedhaa mee Yesuus narraa buusa.
Yesu, Bwana atatoa.
Ameen.
Amen.
Sinirraa buusa waa isinirra jiru.
Mungu atatoa.
Isinirraa cabsa jechaa.
Atatoa kwako.
Harka dukkanaallee haa ta'u, hafuura hamaallee haa ta'u,
Hata kama ni giza aina gani, hata kama upepo aina gani imekuja, hata dhambi aina gani, hata ni dhambi aina gani imekulemea,
daballee haa ta'u, cubbuullee haa ta'u, gosummaallee haa ta'u, gosummaallee haa ta'u, jibbaasallee haa ta'u, jibbaasallee haa ta'u, Yesuus sirraa cabsa.
hata kama ni kabila aina gani, hata kama uchuki aina gani, Mungu anaweza kuvuta.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen. Say amen. Say amen. Say amen. Yesuus nurraa cabsa.
Mungu atavuta.
Yesuus sirraa cabsa.
Bwana ataondoa
Dhibeellee haa ta'u, waan si rakkisellee haa ta'u,
mtu yoyote ambao unaona kwamba ina ulemavu, Bwana ataondoa.
Yesuus sirraa cabsa.
Mungu ana uwezo kwa wewe, utapata kupumzika.
Yoo isa boqonnaa argatta. You will get a rest that time.
Wewe utapata kupumzika.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So amen.
Amen.
So amen.
Amen.
So amen.
Amen.
Say amen.
Amen.
Say amen. Yesuus waliin jira. Amen.
Amen. Tunasema ndio Bwana.
Yesuus waliin jira. Amen. Inni dhibii wanni ilaallu ammoo why are running? Why are running? Why are running?
Ile tunaangalia ingine tena, kwa sababu gani tunakimbia?
The first point is
Jambo la kwanza, kwa hiyo
jireenya gubbaa argachuudhaaf
tunakimbia kwa sababu ya kurithi ufalme wa mbinguni.
utaala jecha.
Ndio tunakimbia.
Who can read Philip chapter 3 verse 14? Who can read? Who can read for me? Who can read for me? In English, in Kiswahili, in Afaan Borana as well.
Yes.
Who can read?
Yes.
Yes.
Korintho.
First, Philip chapter 3 verse 14.
Haya, Wafilipi 3:14. Wafilipi 3:14. Haya. Haya.
Who can read for me?
3:14.
Mama, yes, son, yes. May God bless you.
Wafilipi 3:14. 3:14.
Yes.
Sura ya 3 mstari wa 14.
Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 14 inasema hivi: nakaza mwendo Nifikirie nakaza mwendo nifikirie mende ya thawabu ya mwisho. Sorry. Nakaza mwendo nifikirie mende ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Amen.
Amen. Stand up. Also read in Afaan Borana language.
Philippians 3 qajeeltuu 14.
Come here.
Philippians 3:14. Kanaaf ani utaalaa akka nam cufaa qolchee wargadhu. Wanti suni yaamichi Waaqaa Kristoo Yesuus keessa gar jireenya gubbaa.
Amen.
Gar jireenya isaa, gar jireenya gubbaa.
Amen.
Hallelujah. Say amen.
Amen.
Say amen.
Amen.
Gar jireenya gubbaa. Mee akkana walii jedha, akkana harka keessa ol kaasa gara Yesuus akkana jedha walii jedhame. Yesuus kana yaame jedhame.
Yesu aliyeniita.
Yesuus kana yaame jedhame.
Yesu aliyeniita aliniita kwa, alisema ili niende mbinguni.
Gar jireenya gubbaa jedhe. Gar jireenya gubbaa jedhe. Gar jireenya gubbaa jedhe.
Aliniita kwa mbinguni.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Jireenya biyya lafaa kanaaf si yaamu.
Yesu hajakuita kwa maisha ya dunia hii.
Biyya lafaa kanaaf si yaamu.
Hajakuita kwa sababu ya tajiri hata.
Hojii sheexanaatiif si yaamu.
Hajakuita kwa sababu ya wema wengi wa dunia hii.
Hojii dhibiif si yaamu.
Hajakuita kwa kazi nyingine.
Yesuus ka si yaame jireenya gubbaatiif.
Yeye aliyekuita alikuita ili urithi mbingu lake.
Nu gubbaatti gallaamee iddoon fulaan keenya gubbaadha.
Sisi tunarithi mbingu. Hapo ndio kwetu nyumbani.
Fulaan keenya gubbaadha.
Kwetu ni nyumbani.
Gara Yesuus deemtanii
Tunaenda kwa Kristo Yesu.
warri adda kana teettan kuni
Mahali hapa dunia tunakaa.
hegerii maal taatan?
Siku moja tutafanya nini?
Jireenya gubbaatti si eeggata.
Tunaacha na tunaingia kwa makao yetu, makao yetu ya mbinguni.
Jireenya bara baraatti si eeggata. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Say amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kanaafuu jabaachuu qabdan.
Kwa ajili hii basi tujikaze mwendo wa pekee.
Do not hesitate. Do not hesitate.
Usikatae.
Be strong.
Uwe hodari.
Be strong in your God.
Uwe hodari na ukimbie huu mbio.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You are a strong man in Jesus.
Nyinyi ni watu hodari katika Yesu.
You are victory. You have a victory. You have a victory.
Mko na ushindi katika Yesu.
Please, those who believe in Jesus,
Wale walioamini Yesu,
you have a victory all time.
nyinyi mko na ushindi tayari.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Galanni Waaqaaf haa ta'u.
Bwana.
Yesuus keenya haa ulfaatu.
Amen.
Gar gubbaatti si yaamu.
Mungu amekuita mbinguni.
Gar gubbaatti si yaamu. Inni lammaffaa ammoo isa lammaffaa kana dubbadhee xumura. The second one, why we are running. The second.
Kwa nini tunakimbia ya pili? Ile ingine tuna kwanza tumesema tunarithi ufalme wa Mungu. Ya pili.
This is the final point.
Ya pili.
Inni lammaffaa kun ammoo gonfoo ulfinnaa argachuudhaaf haa utaalluu ka jedhu.
Haya, sababu mbili anataja kwa sababu gani tunakimbia tukiangalia Yesu. Ya kwanza alisema kurithi mbinguni, ya pili ili tupate thawabu ule ambaye tumeandaliwa. Mambo haya mawili.
Namni yeroo gaa'elaa biyya keenyatti
Kule kwetu Ethiopia,
mushurraan lamaan, the spouse, two spouse, during wedding time, they are wearing different clothes.
aha,
They are wearing different clothes in our culture.
kuya ya ya
Guyyaa gaaf sargii faa, gaaf cidhaa, gaaf sargii afaan si wallaan, the wedding day, a wedding day,
oh. Haya, siku ile ya harusi kwetu, siku ile ya harusi au watu wanavaa nguo aina mbili,
a wedding day. They are wearing different clothes.
wanavaa nguo aina tofauti,
Wayaan sun wayaa kabajaati. Wayaa ulfinnaati wayaan sun.
na hiyo nguo wanavaa hiyo siku ya harusi, nguo iliyo na heshima.
Haleluuyaa.
Amen.
Namni gaafa gara Yesuullee gara gubbaatti ol deeme
Na hata watu ile siku watatoka duniani na kuingia katika patakatifu, wao pia watapatia hiyo mavazi yaliyometameta.
wayaa ulfinnaati si eeggata. Gonfoo ulfinnaati si eeggata.
Na Mungu anasema ile nguo inakuongoja huko mbinguni, yale yanametameta.
Kabajaa guddaa si eeggata.
Na kuna zawadi kubwa tena inakuongoja.
Namni Yesuus tajaajile
Na wale wanaotumikia Kristo hawa wako na ile taji ya uzima inayometameta.
gonfoo qaba. Haleluuyaa.
Amen.
Haleluuyaa.
Amen.
Mee harka keessan nama akkana ol qabaatii. Haleluuyaa.
Hallelujah.
Yesuus gooftaa.
Yes.
Akkana jedha, akkana jedha mee ani jedha mee na waliin ani jedha mee ani jedha mee
Mimi sema ndani yako.
The final reading.
Timotheo wa pili 4:7 na 8.
Who can read?
Timotheo wa pili 4:7 hadi 8.
Also in Kiswahili language. Now, if you want to read, you read. Yes, chapter 4, verse 7 up to 8. Even in Kiswahili is good.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 na wa ili kwa sababu ya
Second Timothy chapter 4, verse 7 up to 8.
basi wacha tusome tuna Kiswahili kwa sababu ya muda tafadhali. Nimevipiga vita vizuri, mashindano nimeyamaliza, imani nimeilinda. Sasa nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mwamuzi wa haki atanitunukia siku ile, wala si mimi tu, bali pia wote ambao wamengoja kwa shauku kuja kwake Mwokozi.
Afaan Booranatiin akkana jetti, dubbiin tun akkana jetti, akkan jetti: ani yaa haga danda'u utaalee, ani yaa haga danda'u utaalee, dogomsuu tiyyaa laa obbaafadhe, dhugeeffachaa yaa jabeesse, amma galata dabsachatti na eeggata. Amma ammoo surree dhugaa taabaaboon jala jalbii dhugaa guyyaan sun naa kennutti na eeggata. Na caalanitti ammoo warra jaalatanii dhufii isaa eeggatan cufaafi jedhe. Ameen.
Amen.
Galanni Waaqaaf ta'u.
Amen.
Waaqayyo warra isa jaalatu cufaaf, warra isa jaalatu cufaaf
Hii taji ambayo tunazungumzia inaongoja ni kwa
gonfoo san kennaa.
wale wote wameamini Kristo.
Gonfoo ulfinaa san kennaa.
Hii taji ambayo tunasema inaongoja ni kwa kila mtu aliyeamini Mungu.
Yesoon isin jaalata.
Mungu anawapenda.
Ameen, ameen.
Amen.
Ameen, ameen.
Amen.
Mee Yesoon na jaalata jenne.
Sema Yesu ananipenda.
Yesoon na jaalata jenne.
Yesu ananipenda.
Haleluuyaa.
Amen.
Namni isa tajaajile gonfoo kana argata. Namni isa tajaajile.
Mtu ambaye tumikia Bwana atapata taji ya haki ya uzima.
Kanaafuu Waaqa kana tajaajila.
Na tutumikie huyu Bwana Mungu wetu, tutumikie na
Yesoo kana tajaajila. Jabaadhaa. Jabaadhaa, Waaqa isin eebbisinna.
muwe hodari watu wa Mungu.
Haadhotii Waaqa isin eebbisinna.
Mungu awasaidie sana wamama wetu.
Faaruu dansaa dhageessiftani.
Na Mungu asante kwa sababu sauti hii na upako wa Mungu yu juu yenu.
Gaachanni Waaqaa isinirra jira. Yesoon isinirra jira.
Bwana yu pamoja nanyi.
Ayyaanni Waaqaa isinirra jira.
Upako wa Mungu yuko
Kana caalaa hojjedhaa Waaqaa.
basi tumikieni Mungu.
Kan caalaa kadhadhaa Waaqaa.
Zaidi ya hii ombeni, na zaidi ya hii tumikieni Bwana, na mtapata baraka na mtapata taji la haki.
Eebba argattani. Gonfoo argattani. Nuullee Waaqa kadhadhaa.
Na tuombee pia, tuombee pia.
Nuullee Waaqa kadhadhaa. Haga isin biraa deemne
Tangu tuliachana tumekuwa tumehubiri sehemu kadhaa kadhaa kwa mayani, na tumeona Bwana ametupatia watu wageni wapya wa Waislamu.
wangeela hojjetaa turre. Lubbuu haarawallee Waaqni nuu kenneera. Waaqni nu gargaaraa jira.
Mungu ametusaidia, na wale ambao Mungu aliokoa,
Lubbuu Waaqni nuu kenne kanaafillee mee Yesoo galateeffadhaa, akka keessadhaa Yesoo galateeffadhaa mee.
tupatie Bwana makofi kwa sababu amen.
Haleluuyaa. Yesoo galateeffadhaa. Kadhanna obboleetti keenya waliin.
Wacha tuombe kwa
Ni kadha mee ol kaanee kadhanna, mee ol kaanee waa keenya kadhanna mee. Obboleetti dhuftee kadhatti.
Simame tuweze tukaomba pamoja.
Haleluuyaa.